Kwa majina naitwa Awadhi Juma, kocha msaidizi wa Mtibwa Sugar. Tumekuja kucheza mchezo wetu siku ya kesho dhidi ya Mbeya City. Ni timu ambayo yenye uwezo mkubwa, yenye uzoefu wa Premier League kwa sasa kwa Tanzania. Tumekuja kwa kuiheshimu na kuitambua vizuri Mbeya City, lakini tumekuja tunajipanga kwamba tumekuja tunataka point 3. Lengo letu ni hilo. Tupo katika wakati ambao sio mzuri, kila mtu anajua Mtibwa ni timu aina gani. Hatukupata bado matokeo ya kuridhisha. Tuna deni juu ya timu yetu, kwa washabiki wetu, viongozi wetu, lakini tunaamini kwamba tunaenda kuanza ligi hivi karibuni. Inaweza ikawa Mbeya City, lolote linaweza kutokea, kwa sababu hata wao naamini wamejipanga dhidi ya mchezo, na atakayekuwa amejipanga vizuri atapata point 3 mchezo wa kesho. Kawaida hakuna timu inayojiandaa kwa ajili ya kufungwa. Tupo kila siku tunajipanga ili kuweza kupata ushindi kwa kila mechi. Matokeo yanayotokea inaonekana kwamba kiasi gani ligi kuu imeenda kubadilika, timu zimekuwa bora zaidi. Kwa hiyo na sisi tunatambua hilo na tunajipanga kila mechi kwetu kujitoa kama fainali ili tuweze kupata matokeo. Tunaamini matokeo tunayopata hatustahili Mtibwa kupata, lakini tuna uwezo wa kupata point 3 kwa timu yoyote, sehemu yoyote. Kiufundi huwezi kuongelea sana mambo hayo hapa, lakini naweza kusema kwamba wachezaji tuliopata mwaka huu ni experience wazuri. Kwa hiyo tumechanganya na vijana wetu junior. Najua timu yetu wa vijana imefanya vizuri, tumetoa vijana kutoka under 20. Kwa hiyo tunatengeneza chemistry ya timu yetu na tunategemea itakaa vizuri. Mwalimu wetu mgeni pia amechelewa kuja kwenye timu yetu, bado tupo katika kuijenga timu yetu. Hii ni ligi sio knockout stage, ligi kwamba ina mtiririko wa mechi mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo kufanya sisi vibaya mpaka sasa hivi haimaanishi kwamba tutaenda kumaliza hapo. Lazima tutakuja, tutakaa sawa, kuna sehemu, na sisi tunaamini mwaka huu ni moja ya klabu ambayo zenye kuleta ushindani wa ligi kuu. Hatujaja kupoteza pointi kwa mtu yoyote aje sisi achukue pointi kwetu. No, tumekuja tumejipanga vizuri, lakini kama nilivyokuambia awali, timu inaonyesha jinsi gani timu zimekuwa mwaka huu ligi kuu. Timu zimejipanga, zinaweza kupata matokeo ugenini, zinaweza kupata matokeo nyumbani. Kwa hiyo kinachotokea sisi inatupa alarm kwamba tunatakiwa tuwe bora zaidi kuliko watu ambao wanatuchukulia. Wachezaji wachache wapo ambao watakosekana, lakini morali ya timu nzima iko vizuri, kuanzia wachezaji mpaka uongozi, timu iko vizuri.